Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, liajli dhalik, kwa ajili hiyo, harama Allahu al-ghibata wan-namima, ameharamisha Mwenyezi Mungu usengenyaji na umbea na ufitinishaji. Liannahuma, kwa sababu ya sifa mbili hizo, yufarriqani baina almuslimina, zinawatenganisha baina ya Waislamu, zinawaweka mbali baina ya Waislamu. Wayuhaqidani ba'dahum ala ba'd, na zinasababisha chuki sifa mbili hizo baina ya Waislamu kwa Waislamu. Muislamu anapokuwa na sifa ya umbea au sifa ya ufitinishaji au sifa ya usengenyaji, sifa mbili hizi ni chanzo na sababu kuwatenganisha Waislamu. Kwa sababu gani? Umechukua umbea kutoka kwa Muislamu huyu, umeupeleka kwa Muislamu mwingine, na umbea ule ulioupeleka ni mambo mabaya ya kumuhusu yule aliyepelekewa ule umbea. Anapousikia umbea ule ambaye umezungumzwa na ndugu yake na jirani yake, huwa moja kwa moja unasababisha chuki, unasababisha watu kutengana. Watu hawawezi kusaidiana, watu hawawezi kuazimana vitu, watu hawawezi pengine labda kupeana misaada hata ya kidunia. Kwa sababu gani? Chanzo na sababu ni wewe mfitinishaji uliopeleka umbea wa aina ile. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, inna khiyara ibadillahi min hadhihi al-ummati, hakika ya waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa waheri katika umma huu. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya waja, hakika ya viumbe vilivyokuwa vya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, alladhina idha ru'u, ni wale ambao kwamba wakionekaniwa na watu, dhukira Allahu ta'ala, anatajwa Mwenyezi Mungu pale mahala wanapoonekana wale watu. Hawa ndio watu wa kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapowaona wakiwa pamoja, watu wanapowaona wakiwa wamekaa, wanawashuhudia wakiwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio viumbe vya kheri ambavyo Allah jalla fi ula anavipenda. Wa inna shirara ibadillah, na hakika ya viumbe ambavyo kwa Mwenyezi Mungu ni viovu, kwa Mwenyezi Mungu ni vibaya, min hadhihi al-umma, kutokamana na ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo vina kawaida na kutembea na umbea na usabasi. Allahu akbar. Watu wanaiona sifa hii ni sifa nzuri ya kwamba mtu anasifiwa katika jamii fulani, ukiupata umbea wake ni kweli, si uongo. Fulani ukiyapata maneno yake ni tamu kama asali, na yeye mtu anafura, anavimba, anajikuta ya kwamba yeye ndiyo yeye katika huu ulimwengu. Sasa ndugu yangu katika imani, yasikilize maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inna shirara ibadillah min hadhihi al-ummati, na hakika ya viumbe ambavyo ni viovu ni vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad, almashauna bin namima, ni vile viumbe ambavyo hutembea na sifa ya umbea na usabasi. Almufarriquna baina alahibba, wanaowatenganisha wale ambao kwamba wanaopendana. Allahu akbar. Kuna watu shekhe wapo katika jamii wanaishi katika mazingira ya aina hiyo, ya kwamba kazi yake yeye ni kukaa na kuangalia fulani na fulani wanaelewana, fulani na fulani wanapatana, hawa watu watakosana vipi? Anatengeneza fitina, anatengeneza jambo ambalo litasababisha baina ya wale wanaopendana waweze kuachana, ima rafiki kwa rafiki, ima mtu na mke wake, ima mtu na baba yake na mama yake, ima mtu na ndugu zake. Anasababisha fitna, wale watu hawawezi kuelewana na hawawezi kupetana. Hawa ni viumbe wabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamaliza maneno yake, albaghuna lilburaa la'anata. Allahu akbar.
Na wenye kukusudia kuwapa matatizo na balaa wale ambao wako mbali na matatizo. Yani mtu hana shida, mtu hana balaa, lakini mtu anakwenda kumtengenezea vitu ambavyo vitasababisha balaa na mitihani kwa mtu kama yule. Hawa ni watu wabaya katika jamii, na sio kwamba hawapo, wamejaa tele, wamejaa tele kwenye majumba, wamejaa kwenye mitaa, wamejaa katika misikiti, wamejaa kila sehemu watu kama hawa, na wao wakidai ya kwamba ni Waislamu watu kama hawa. Hadithi ambayo nimeisoma, wapenzi katika imani, imesahihishwa na Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2849.